Yes, bana, leo kwenye exclusive interview tuko na Baba Levo mwenye trending yake namba 1, japokuwa analalamika sasa hivi asema kuna namna anafanywa figisu na nini na nini. So naenda kuzungumza naye mawili matatu hapa.
Yeah.
Bila hivyo baba fundi manyumba.
Bana, mimi na furaha sana kuona hizi mic ambazo zilinisaidia kwa kiasi kikubwa kunipa nafasi kwenye jamii, kunipa nafasi kwenye game, bado nakuwa nazo na sasa hivi sasa mwanzoni zilikuwa zenyewe zinanisupport mimi, sasa hivi na mimi nazisupport zenyewe zikapiga views huko ma YouTube, mkamate matrend kama mimi namba moja.
Okay.
Kiuhalisia I'm so happy to be there. Nina furaha kuwa wimbo wangu wa Amen kuwa namba moja kwenye trend. Hiyo ni moja kati ya vitu vinanifurahisha sana.
Okay.
Yeah.
Baba Levo, kupitia hii project yako ya Amen nimeona imetumika nguvu kubwa sana haswa kwa wewe mwenyewe binafsi. Nini ambacho ulikiona, na kwa sababu pia umeinvest pesa wewe mwenyewe, za nyuma alikuwa na invest Diamond Platnumz, kwa sababu means ulizozitumia kupush kazi yako ni kubwa. Yani unaona kabisa huyu mtu anataka jambo lake liende.
Yeah. Yeah, ni kweli, ni haujakosea. Huu wimbo Amen, asilimia 90 nimetumia nguvu yangu mimi mwenyewe. Kwa sababu nimetumia hela zangu mwenyewe, nimetumia kila kitu changu mimi mwenyewe. So that's why kwa mara ya kwanza nimesikia uchungu wa mziki. Nimesikia ule msino, mziki unakusina, nimeusikia kwenye hii project baada ya kuona anatoa hela zangu mfukoni. Nimezoea alikuwa anatoa hela Diamond au nani, lakini this time Diamond amesema bwana Baba Levo fanya mwenyewe.
Okay.
So nimefanya mwenyewe na ndo maana mimi kiuhalisia namchukia sana Zuchu. Namchukia nani,
Hii ni ya kweli kweli au utani? Maana Baba Levo ukiongea.
na sio mimi tu, familia yangu, watoto wangu wamechukizwa na hichi alichokifanya Zuchu. Umeona bana, kunipandikizia wimbo na anajua kabisa kwamba nimetoa hela zangu za kuemelea watoto, hela za kufanyia vitu maisha yangu na familia yangu nimetoa nimeweka kwenye huu mziki. Yeye anakuja anaenda ananipandikizia wimbo. Alifanya hivyo nilivyotoa Shusha, wimbo wangu wa Shusha nilivyotoa, akaja akaniwekea Sukari, wimbo wangu ukafa. Kwa sababu na wimbo watu wanataka kushangaa kwa nini wimbo wa Zuchu uwe wimbo wa Baba Levo? Ni kwa sababu wote tunatembelea key moja. Wote tunategemea nguvu moja. Umeelewa vizuri? Wote tunategemea key ya Diamond Platnumz, tunategemea key ya WCB fans. Umeelewa vizuri? Sasa yeye sasa hivi ni muda wake. Mimi umri ushaenda, umeona bana? Kwa hiyo akiingiza yeye nguvu zake, ana nguvu kunizidi. Kwa hiyo inajikuta anaua wimbo wangu. Sasa hii sio nzuri, na mimi nasema ili chozi langu nalia mimi hapa, watoto wangu wanalia, litamrudia.
Okay, tarehe ya kuachia ngoma yako uliitoa wewe au alitoa Diamond?
Anajua kila kitu.
Okay, uliitoa wewe, alitoa Diamond? Kwa sababu tunachofahamu hao wanaofanya kazi na distributors huwa wana submit wimbo wiki moja kabla au sometimes hata 2 weeks kabla.
Yeah. Yes. Yeah.
Je, tarehe ya kuachia wimbo uliitoa wewe au alitoa Diamond? Na uone kwamba vile lawama ziende kwa Diamond kama tarehe au kutaja wewe?
Nashukuru sana swali hilo ambalo umelileta. Nimeshaenda kwa Diamond nikamwambia, ndugu yangu, mbona msanii wako ananishindilia? Unakuwa unataka kumtuma mtu aje ashindie tena wimbo wangu, na umeona kabisa nimeweka hela zangu nyingi kwenye huu wimbo. Umeona bana? Sasa Diamond Platnumz yeye anamtetea Zuchu, anamtetea msanii wake. Sasa mimi najikuta ya kutoa wimbo gani huu?
Tarehe alitaja nani? Kutoa wimbo wako.
Mimi tumekaa na Diamond tumekubaliana tuachie, tuachie.
Wewe. Okay.
Umeona bana? Sasa kama alikuwa anajua inakuja Lukuga nyuma yangu, asingeniambia hivyo.
Zuchu mwenyewe umemcheki?
Nimempigia simu, nimemwambia Zuchu, ndugu yangu, haya unayoyafanya yatakurudia. Namwambia ukweli, mimi sipendi. Amenifanyia kitu kibaya sana. Nimeweka hela zangu nyingi, hela ambazo ningeweza kwenda kununua hata kiwanja sehemu Bagamoyo huko wapi, ningepata kiwanja square mita 1000. Nimeenda kuweka kwenye mziki, yeye anakuja ananipandikizia wimbo. Umeona, sio vizuri. Maana sio vizuri, na wote tuko sehemu moja, tunafanya kazi kwa pamoja, bosi wetu ni mmoja.
Okay.
Umeona bana? Ananiletea mambo yake ya machapati, mara masukari, manini, anakuja kunichanganyia mimi ameni yangu ije iteteleke. Angeniacha hata ningekaa pale namba moja kwenye trend, hata mwezi au wiki tatu, ingekuwa safi. Hakuja kunishindilia, sijafurahishwa kwa kweli.
Okay, wanasema kwamba ikiwa Zuchu atashindwa kukutoa kwenye trend namba 1 ndio itakupa nguvu na utamtambia sana.
Atanitoa tu kwa sababu unajua kunitoa lazima atanitoa kwa sababu moja, nimekuambia huu ni wale ni bado ni vijana. Zuchu hana miaka 4 kwenye game 5, hana. Umeelewa vizuri? Kwa bado ni damu yao ndio inachemka. Sisi tushaimba miaka 20 na kitu tuko kwenye muziki. Au sio bana? So tumepata kaka mseleleko, alipaswa aache kwanza. Hata angetoa mtu mwingine wa nje. Mimi ningejua kabisa anitoa kwa sababu fan base, angalia engo yangu ilipo. Fan base ambayo inanisupport mimi ni fan base ambayo inamsupport Zuchu. Sio kama unanielewa.
Kwa hiyo ni fan base ya Diamond.
Yes, ni fan base ya Diamond.
Fine Music ya WCB. Umeelewa vizuri? Sasa angetoa mtu mwingine, si umeona alitoa Lady Jaydee, uliona nililalamika. Lady Jaydee nilijua tu kwamba ataelea elea kwa sababu mimi na yeye ni watu wa miaka mingi, nilijua hawezi. Mwimbo wake ni mzuri, mambo matano, lakini nilijua hawezi kunitoa kwenye trend. Umeelewa vizuri? Katoa Ibra, umeona nimelalamika, najua Ibra hawezi kunitoa kwenye trend, hawezi. Sasa Zuchu akitoa anakuja kwenye ule ule mkanda wetu. Ule ule mkanda wetu. Sasa amen ni maombi, unaenda kutoa maombi, unaenda kuweka mambo yako ya chapati. That is not good. Sijafurahishwa.
Okay, sawa Baba Levo. Tugusie kidogo, kuna kitu ulikiposti wakati uko kwenye show, ilikuwa ni Songea, right?
Yeah.
Ulizungumzia kuhusiana na wasanii kwamba wasanii wanatumia sana simu refurb.
Yes.
Nimepitia wasanii wengi sana wanamiliki simu ambazo za hovyo.
Yeah. Na hilo ni tatizo kubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Na hili pia TBS inabidi waangalie namna ya kuweza kudhibiti hizi simu ambazo zinakuwa ni refurb. Kwa sababu hii moja, hizi simu zitakuja kuua watu. Hawa dada zetu wamekuwa wakienda sehemu, wakienda kwa mpenzi wake, siku ya kwanza ya pili kashaomba simu. Siku ya pili tu kashaomba abadilishiwe simu. Sasa mtu mpenzi wake unakuta na yeye mwenyewe ni feki feki, anaona kwenda kununua simu original mpya kabisa ambayo iko sawa sawa ni ghali. Anaenda kutafuta refurb, ni simu la ovyo ovyo, analibadilisha cover au limesha ambalo limebadilishwa cover Dubai au sehemu gani au China, anamshindilia. Sasa zitakuja kulipuka kwenye mapochi yao, zitakuja kulipuka. Kuna wengine wanawekaga zitakuja kuwapasua vifua. Umeelewa vizuri? Kuna wengine washaona wale wadada wanatembea amening'iniza kasimu huku nyuma kwenye mfuko wa nyuma, atikise na simu hiyo inaruka. Zitakuja kuachana, zitapasuka, kalio litapasuka lote. So na washauri, acheni kutumia simu refurb kwa sababu ni simu ambazo zinakuwa zimetumika huko, zimeshaharibika, zimebadilishwa makava, mahousing, zimeingizwa kwenye mabox, zimefungwa maplastiki yale, imeletwa huku na wewe unaenda kutumia.
Okay.
Tumieni simu ambazo ni OG, ambazo ni mpya. Umeona bana? So ipo namna ambavyo tutakuja kuwapa elimu namna ya kujua simu hii ni refurb, hii sio refurb. Naona nitafute hilo darasa nije niwape, kama mtu akipata tu simu hivi kuna namna ya kufanya ili ajue kama hii simu nayoitumia ni imeshatumika au hii simu ni mpya.
Okay.
Yeah.
Sawa, nimeona Diamond aliandika kupitia Insta story yake jinsi gani ambavyo vita yake hii watu wanajaribu kuiweka kama vita, lakini naona kama ni vita rahisi sana. Anaweza katumia hata unaita watu wa nje kama kina nyinyi vile na vita vitu fulani watu fulani, yani apeleki majeshi, yani watu wadogo wadogo tangulieni kwanza, umeelewa?
Kiwembe. Mimi si ndio kiwembe? Ya, kwa kiuhalisia hakuna msanii anaweza kumweza Diamond kwa sasa hivi katika nchi yetu ya Tanzania kwa namna ambavyo amejitengeneza, namna ambavyo amejiweka, uwekezaji aliofanya katika mziki wake. So kwa hawa wasanii wa hapa Tanzania ni vyema Diamond aendelee kutumia sisi wenyewe viwembe, haina haja ya kutumia bunduki. Kiwembe niko hapa na amen, na iko namba moja. Nadhani umeona kiwembe kimefanya kazi.
Okay.
Niko namba moja, nafanya kazi vizuri na hichi anachokifanya Zuchu kwanza kunipandikizia, ajue kabisa nyuma yake kinakuja kitu.
Utamlipizia vipi sasa?
Nakwambia kitamkuta kitu, nakwambia ukweli.
Au mtetee tena kuhusiana na penzi lake na Diamond inavyoonekana?
Wewe mwache, kitamkuta kitu. Mimi nakwambia.
Utalipiza vipi kisasi sasa?
Yaani tulie, mimi watoto wangu wamekaa hivi, wanaona baba yao nalia na wenyewe wanalia, wanaona kama vile nani amewashambulia, ni Zuchu.
Hutomtetea kuhusu Diamond tena?
Wewe mwache, atajijua mwenyewe na mapambano yake, tulia. Nakwambia ukweli, kitamkuta kitu.
Baba Levo, tunaona Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa so creative sasa hivi, na wewe ni miongoni mwa wasanii ambao umekuwa ukifanya show kwenye tamasha la Wasafi Festival. Pale ambapo unatazama show za Rayvanny, pengine unahisi pressure yoyote kwa sababu na wewe pia ni miongoni mwa wasanii?
Haiwezi kuwa pressure kwa sababu Rayvanny sio mpinzani wangu. Rayvanny sio mpinzani wangu, napata pressure yani. Mimi nataka nishindane na Rayvanny, sasa nishinda. Sababu
Mbona kushindana nani?
yeye Rayvanny huu ni msimu wake. Au sababu ni muda wake. Rayvanny ana miaka mingapi kwenye tangu ameshine? Kwa wewe unavyojua. Miaka mingapi? Mitano. Umeona, mimi na miaka 20. Ni yale yale Rayvanny anapambana na kina Marioo, wakina Zuchu, wakina Mbosso, wakina nani? Hao ndo lika lao la kupambana. Nije nijiingize mimi kwenye vita ya Rayvanny, sasa nitoa jasho.
Upo tena.
Mimi naenda pale napanda na kiwasha kwa ajili ya kwa sababu ya mashabiki wangu wanajijua hali yangu ilivyo. Sababu kutengeneza yale majukwaa na kila kitu ni hela. Hizo hela mimi naona bora nikanunue matofali. Umeona bana, lakini ki international wanatakiwa ufanye kama vile anavyofanya Rayvanny. Sasa mimi ndoto za international kiuhalisia sio kubwa kama alizonazo Rayvanny. Kweli unakuwa unawaza kama unaona Busta Rhymes anakuja kucomment, unaona kumbe Marekani wananijua, tafika Marekani. Na leo nimepigiwa simu Dubai huko kimewaka. Amen. Iko on the top. Dubai nimepigiwa na boss wa Album Megastore. Dubai kimewaka. So kwa upande wangu mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja kwamba sipambani na Rayvanny, sishindani na Mbosso, sishindani. Ndio maana mtu akija kunishindana na mimi kama Zuchu nalalamika. Sababu naona mtu ananionea.
Uko trending namba 1 pale, unahisi bado hautoshi?
Niko namba moja, anakuja kunitoa huyu. Wewe unamjua huyu? Yeye anakuja kielele chake nikuja kunitoa mimi pale akae yeye. Itamsaidia nini? Ametoa nyimbo zake hapa mbili tatu zote ziliingia trend na kila kitu. Angeniacha mimi hata nikakaa mwezi. Eh? Ningekaa hata mwezi, nimeenda kulalamika kwa Diamond. Amekaa upande wa Zuchu. Sasa nafanyaje ndugu yangu? Naona kama mahaba yamemzidia sijui ndugu yangu. Sasa nitafanyaje?